Wapi?
Be?
Maana nimesikia ndo anafungua pale bombani.
Wewe tunamsubiria huyu bidada huyu aje hapa.
Kwa hiyo tusifanye kazi zetu mpaka yeye aje.
Sasa tutafanyaje?
Uko akilala alale.
Kama tutafanya ndugu yangu na mpira wenyewe kama ndio hivi.
Aje tufungulie basi hilo bomba sisi. Hapo anaikusanyia uchafu ni yeye hapa. Kila akifagia.
Tutafanyaje? Tutafanyaje tena? Ishakuwa mtu unaambia mtu mzima hajalala.
Wenda zai. Da.
Vipi mwenzangu, mbona unabwatuka kama unataka kwenda kuzima moto?
Shikamoo. Nataka kufungua pale bombani. Unajua usafi zamu yangu lochooni.
Maji yatoke tu.
Tulieni hapo.
Maji yatoke. Sema na mimi nahangaika na doi.
Nasema tulieni hapo.
Kumekucha.
Sijui kuna jipya gani leo, basi shughuli huko.
Basi hata sielewi.
Yaani kila siku sheria.
Hapa.
Bora wewe ndugu yangu bado mpya, anza tushazoea miaka mingapi?
Hapa. Hapa. We. Alikwambia afagie nje. Unajua bei yake?
Sasa si aligoma kununua nje.
Kwa hiyo umekuja kufagia wewe?
Njoo hapa.
Yaani huyu hiyo kumpiga siku
Kumekucha tena.
Simameni wote hapo.
moja wewe.
Jamani, kwani tuko mstarini? Ah.
Taratibu. Nataka nijue aliyechukua hela zangu ndani na nani. Shika hivi.
Hela tena.
Rudisheni hela zangu ndani.
Mdada.
Nataka nijue aliyechukua hela zangu nani.
Leta. Nikuulize wewe bwana. Hichi kibao umechukua chumbani kwa nani?
Ndani ya nyumba chumbani.
Chumba cha
Kwa
Kwa nani?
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 Niliweka chumbani kwangu.
Sasa basi ndo.
We jana nilikuwa zamu ya nani kulala kwake?
Ilikuwa kwangu mimi.
Kwako wewe. Juzi nalala kwako.
Ndio.
Juzi kuta nalala kwake.
Mimi itakiwa leo ndo je ulale kwangu.
Kibubu niliweka chumbani kwako.
Kwa hiyo mimi ndio nimechukua.
Sio, nisijasema wewe umechukua hela zangu. Sikia Kiswahili vizuri sana ninavyoongea.
Kazi.
Nimesema kuna hela zangu zimepotea kwenye kibubu changu.
Ila mamangu sio sema kuna kitu umeenda kununua, kuna hela umetoa.
Sio kwa hizi hela.
Kwa hiyo nimechukua mimi.
Sijasema umechukua wewe, nimesema pesa zangu zimepotea kwenye kibubu.
Kwani wakati unaweka ulitushirikisha? Mbona umeijua umetuita kama tuko mstarini
Niwashirikisha
Kwanza mambo ya siku za kizamani.
vipi?
Kila ukiombwa hela sina hela, kumbe hela unaweka
kwenye pesa.
Mungu kamlani, watu wanaekea Tigo Pesa babu we.
kwenye kibubu. Hakuna kama watu Tigo Pesa zipo siku hizi. Watu mabenki hapo unahangaika kwa zunguka sio kwa tuangukia bwana.
Mnatoa pesa zangu hamtoi.
Nani aliyochukua?
Sasa zipi tutoe zipi dada?
Wewe pesa zangu umeona hujaona?
Sijaona na hata sijui zilipo wala rangi yake.
Nitaua mtu.
Huwa tu uanze mapema.
Mimi
Nitaua mtu.
Na serikali na kuangalia.
nianze mimi sababu ni wa kwanza kukunioa.
Nitalaani serikali haingilii familia yangu.
Usiingilie.
Kwani mamangu zile 400,000 ulizoweka kwangu zile umezitoa wapi?
Haya, kigugumize.
Haya. Kigugumizi.
Hey!
Haya.
Aka.
Na hizi lakini ulizoweka kwa za nani?
Swali yangu, pesa zangu mnatoa mtoi.
Anajifanya mbabaifu, anajifanya mbaba.
Nataka nijue tu pesa zangu mnatoa mtoi.
Aliyochukua hela aliyochukua sasa ndio ajulikane.
Nataka nijue pesa zangu mnatoa mamtoi.
Hatuna hela, hatujachukua na sielewi.
Hakuna aliyochukua hela zako.
Pita hapa.
Kupita tu hilo sio tatizo.
Sio swala.
Takuja kukuua.
Jamani, mambo yamefika huku.
Pesa zangu amechukua nani?
Mimi sijui jamani.
Ingia kaa hapo.
Ha. Huyu mzee unachanganyikiwa eh?
Wewe njoo hapa. Pesa zangu amechukua nani?
Mamangu mimi sijachukua hela.
Hujachukua pesa zangu.
Unachanganyikiwa huyo.
Mimi sijachukua.
Sio kachanganyikiwa, anaingiwa na uwazimu kabisa.
Nitalaani mtu. Nitalaani mtu kisa pesa zangu.
Laani.
Utamlani na mtu hizo nani hawezi kupata mtu sababu hakuna mtu aliyechukua hela zako.
Ingia.
Utakunikausha uzazi mimi.
Ah.
Pesa zangu ziko wapi?
Pesa zako sasa mimi najua. Ulinipa nikushikie.
Nakwambia pesa zangu ziko wapi?
Ehe, ulinipa nikushikie hizo hela.
Mbona muelewa
Ina maana pesa zangu zimepotea ndani hazionekani? Hakuna aliyechukua.
Ehe, ndio.
Tawalaani mimi mnijue.
Bana kulani na kwa makuana. Toa laana hapo kwa upepe afikiri mimi najali.
Haya.
Alafu mtu sasa aliyechukua hela zake ni nani?
Ah, aende zake huko bana.
Kama sio muongo huyo.
Mwanaume kutwa yeye tu umekuchoka siwenzie.
Mnagubu kama nini?
Ah.
Sasa acha niambie. Nilikuwa nataka kila mtu nimpe mtaji wa pesa. Nilikuwa nataka kila mtu nimpe milioni moja moja afanye biashara.
Ukuwa na nia hiyo.
Sio kweli.
Atakayejitokeza kama kaona hizo pesa nampa milioni 2.
Nikwambie kitu kimoja dada. Nikwambie kitu kimoja, mume wako jinsi alivyo. Kashapata mwanamke wa nne wa kumuoa na anataka uongo hizo hela.
Nimesema hivi.
Itakuwa hivyo.
Unakumbuka kipindi kile wakati ananoa mimi alikuwa akifanya vituko wewe.
Nasema hivi.
Kwenda bana hela, hamna hata mtu mwenye hizo hela.
Atakayejitokeza kwamba amechukua hizo hela nampa milioni 2.
Hatujachukua.
Nasikiliza nikwambie.
Hizo hela nataka kaolewe tena mke mwingine. Mimi nikajua mimi ndio wa mwisho.
Wa mwisho tulia kama maji.
Lo, tulia hapo bado sana tu.
Mimi mwenyewe nilitulia. Na mpaka sasa hivi na mimi hapa nilipo namzoea huyu upala. Mimi na moyo huyu upala balaa.
Na mimi ndo nimetulia kabisa.
Visa vimuisi hivi nakwambia kwa vyovyote hivi ameshaponda kijana mwingine.
Kashapata mwanamke mwingine anafuta anashangwa.
Kwa anamleta humu ndani.
Sasa hawapi tena?
Anakuja kukaa kwenye chumba gani? Anataka jikoni.
Naondoka hapa, tarudi baada ya miezi 2.
Unaona kazi?
Unaona
Yaani hapo anaoa saba honeymoon yote. Akija huko anatuletea mke ana mimba.
Mnanipa pesa zangu amnipi?
Hatuna.
hakuna mtu aliyechukua pesa zako.
Mnanipa maimani amnipi maimani?
Hakuna mtu aliyechukua pesa zako.
Hatuna.
Sema hivi, huyo mwanamke uliompata unaenda kutoa mahali.
Basi.
Na aje atuzoee.
Nashukuru.
Nenda.
Sasa sisi tuendelee na shughuli zetu, maana ndio zetu tumezikusanya hapa.
Nisikilize.
Wewe sikia nikwambieni, yule ndo alivyo.
Huyu kashapata mwanamke anataka kuoa
Mwingine.
Ah, mtamuiza kuwa na mwingine ngoja akambembeleze.
babu.
Kambembeleza kiswaswadu wewe. Utakutana naye ulikuja ngwe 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 ngwe, utampata au utamweza wapi?
Mpya mpya bado
Ah, okay.
takushindana na sie inahusu.
Takushindana fyote na fyotolula eh?
Karudi tena.
Na fyokofyo.
Nisikilize hapo tutumpe hela zake. Naona mpe rafiki yangu watu.
Nasema hivi. Pesa zangu hamjachukua. Tuseme kiustaarabu tu. Pesa zilikuwa chumbani kwake. Kama pesa unazoleta ni kwa milioni 2.
Nakupenda mwanangu.
Nakupenda pia. Niambie.
Nakuelewa sisi hatari.
Tuna nyinyi wawili.
Mimi hela zile nilizichukua nikampa bibi hapa, kwa hiyo ziko kwa bibi.
Okay. Wewe chukua pesa zangu eh?
Kwamba Kiswahili ukielewi vizuri.
Nilichukua mimi, nilizichukua mimi, nilivyozichukua mimi nikampatia huyu azihifadhi, maana nikajua wewe bwana unashaanza mapepe yako.
Kwani
Umetuletea mwanamke hapa na mdomo, tumekuvumilia.
okay, sikiliza kwanza, sikiliza.
Tachichunge.
Sikiliza taratibu. Na nini hizo pesa ziko kwa nani?
Zipo kwa Zai.
Zipo kwangu.
Kwako eh? Maana mmekuwa wezi.
Sio uwezi, tumekuhifadhia.
Amenifanyia. Kwani kwa napiga kelele kutaka kunipa pesa zangu?
Ah, basi sikiza, ukileta ujeuri hizo hela pia uzipati.
Hatumpi.
Utaona kama mafala.
Kwa sababu mwisho wa siku haziko humo ndani. Usije ukajitia ujeuri.
Usiona kama si mafala. Tumekuta vizuri hapa sababu tuko watatu, uko wazimu.
Aka.
Usijitia wazimu. Sasa endelea kujitia wazimu.
Nitawalaani. Nitawalaani.
Kwa kipi ambacho tusichokijua?
Ai.
Nitawalaani.
Kipi kipi?
Kwa kipi? Kwa kipi ambacho
Nitawalaani.
Ah, kipi sasa?
hatukijui?
Nitawalaani.
Labda mlaini bi mdogo.
Bana malizana na mwanamume wako maana ananichosha zangu na nikachote maji nyumba ya saba kwa dodeki. Msikilize huyu nitakuchoea. Kwa elimu.
Tanichosha jamaa yanichosha.
Naomba unipe pesa zangu.
Nisikilize mwanangu, mimi hela mimi nitakupa, lakini sasa kwa masharti. Ndio maana niliamua kuzitoa zile hela. Wewe sasa hivi unahangaika. Hivi unahangaika. Umeniona mke wa pili mimi nimekuangalia tu.
Naomba pesa zangu, nipe pesa zangu.
Hujanipoza, hujanifanya chochote. Ukaja mke wa tatu. Mimi nakuangalia tu, mimi sina moyo. Eh?
Sio tena, nipe pesa zangu.
Unihakikishie utaoa mwanamke mwingine.
Sio.
Na kujua muongo unaniektia hapo, unanililia hapo uongo. Sikupi hizo hela, nakwambia hivi, nazipeleka kwa mama kijijini. Nikajenga mimi nikuache huku mjini, wewe uhangaike na wanawake zako. Mimi sitaki, nimechoka. Nimechoka nakwambia. Nimechoka. Nimechoka. Sikupi. Ndio hela zako ninazo mimi, lakini sikupi. Maana haiwezekani. Mimi sio fala kila siku unaniolea. Fanya unavyoweza. Fanya unavyoweza. Fanya unavyoweza.
Njoo, njoo. Naomba pesa zangu.
Nakwambia hivi, pesa zako sikupi.
Naomba pesa zangu.
Nakwambia pesa sikupi.
Naomba pesa, nipe pesa.
Sikupi. Sikupi.
Ina maana mnanipanda kichwani, mnanipanda kichwani.
Nakwambia hivi sikupi hizo hela, sikupi. Nakwambia hivi sikupi.
Mnanipanda kichwani.
Utajijua mwenyewe. Mimi nimechoka, mimi unaona mimi moyo sina. Hela kila siku unakaza kuolea tu wanawake kijijini hatuna hata pa kufikia. Hiyo nataka kujengea nyumba nyumbani. Kwa taifa yako.
Mnanipanda kichwani.
Ndio nishakueleza.
Subiri uone hapo hapo.
Kama mimi nienda wapi naweza kuogopa, sikuogopa hata kidogo. Nakwambia na TP unahama wewe. Sikubali. Ha? Mwanaume kila siku kutaka kujiozesha ozesha kila siku.
Wewe
Nashukuru sababu mzigo upo. Nenda, nenda. Nenda.
hakuna shida.
Nenda.
Hakuna shida.
Nenda. Una shukrani. Mwanaume kila siku kubadilisha wanawake tu, si mimi nakuangalia. Mimi naambia moyo sina. Nenda kwa vua kabisa na taulo. Usiende vua na taulo, tembea bila taulo. Kuna kama umechizika. Ha? Beba nenda. Nenda tena usije ukarudi hapa, nenda nenda tena usije ukarudi.
Nasema hivi. Liwalo na liwe.
Nenda mwana kwenda.
Mnaniibia, mtanikumbuka umbwa.
Na akukumbuke nani?
Mtanikumbuka.
Hizo milioni 7 hizo kabisa zinajenga.
Mtanikumbuka.
Kama kuondoka.
Mtanikumbuka.
Anaondoka.
Piga kelele moja, bye.
Wewe kiswaswadu. Wewe kiswaswadu na wewe utahama kwa nyumba umeikuta. Huyo mwanako ameshaondoka na wewe unaondoka.
Wasalimie.
Haya, mzigo wako huo.
Nenda tu na wewe.
Mume wangu unaniacha.
Nilikuwa nawatishia kuondoka.
Kamsikilize.
Hey. Huyu ni Zuzu. Eh?
Niondoke.
Hawezi kuondoka kaniacha.
Ayo, kuacha.
Ana mdomo huyu.
Kumbe nimethibitisha kama hamnipendi.
Sana.
Enda niingize ndani mume wangu.
Nathibitisha wanipendi. Unanipenda wewe tu.
Ndio, nakupenda sana mume wangu.
Tumekuchoka.
Ananipenda yeye tu.
Mimi sikupenda kabisa, mimi ndio umenichoka.
Dada we, sikiliza na kukausha uzazi. Hela hakuna kumpa, tufanye mambo yale ambayo tumeongea.
Yaani biashara imeisha.
Akitaka sisi anatuacha ahame yeye, sisi hatung'oki humu ndani. Utahama wewe.
Na kwa taarifa yenu siwaachi, na kwa taarifa yenu sihami.
Twende bwana sikukaushe maini.
Aha, na utabakia hivyo hivyo kwenda kwenda huko. Unajishasta kinataka. Na pesa zile tunaenda huko.
Akwenda.
Sasa hivi ndugu yangu naona tutakwenda sisi Serengeti.
Habari ndio hiyo, Serengeti Boys Totos.
Sasa Serengeti vile.
Aende bwana chana.
Twende baba, hebu twende tena nayo. Twende tunza hivi.